Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda nikukaribishe tena katika kipindi kizuri cha Command Your Day, It Is Well. Kila siku unatakiwa uisemeshe siku yako. Tunashika malango ya siku tukiwa kabisa ni asubuhi, tunaianza siku, na ni vyema hata wewe ukaishika siku yako na ukaicommand siku yako kwenye kile kitu ambacho unataka kiweze kutokea. Karibu pamoja na mimi Disciple Godfrey kutokea kanisa la The Reality of Christ Church Dodoma. Tuko pale Capital City Mall. Muda wetu wa ibada ni kuanzia siku ya Jumapili saa 3 mpaka saa 6 na siku ya Ijumaa kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 1 usiku. Basi leo Mungu ametupa kitu kizuri sana tuweze kushirikiana. Fungua na mimi kitabu cha Yohana mlango wa 7 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6. Yohana mlango wa 7 mstari wa 3 mpaka wa 6, nao nasema: basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Maana hata nduguze hawakumwamini. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Huyu ni Yesu. Kulikuwa kuna sikukuu ya Wayahudi na ilikuwa inaitwa sikukuu ya vibanda, na ilikuwa tayari imekaribia. Kwa hiyo ndugu zake wakawa wanamwambia aondoke nyumbani kwao, na alikuwa kule Galilaya, sehemu ya Nazareth, ili aweze kwenda Uyahudini akasherehekee hiyo sikukuu. Na walikuwa wanamlazimisha kwenda, hata ndugu zake Biblia inasema hawakumwamini. Kwa hiyo kutokuaminika ama kutokuwa na confidence na watu wa karibu wa nyumbani kwako haikuanza kwako, ila ilianza siku nyingi sana. Hata kwa Yesu, ndugu zake waliozaliwa tumbo moja hawakumwamini kama yeye ni mtoto wa Mungu na anaweza akafanya kazi nyingi. Kwa hiyo msukumo wa ndugu zake kumwambia kwenda Uyahudini ilikuwa ni kama kuondoa kero nyumbani, kwamba huyu mtu tumemuona tu anakaa hapa afanyi cha maana, anasema yeye anafanya miujiza, aende basi na huko akaonyeshe. Anasema kwamba kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri. Yaani manake unasema unafanya miujiza, unasema unaponya watu, unaokoa watu, kukaa hapa nyumbani haitufaidii kitu. Nenda kafanya huko kama kweli wewe unafanya hivyo vitu. Kwa hiyo siku zote watu wanaoweza wakakuangusha siku zote ni watu wako wa karibu. Waswahili wanasema akukatae mtu wako wa karibu ndiye anayeweza kukukata mtama. Maanake mtu wa mbali hawezi kukukata mtama, utakuwa uko mbali sana. Kwa hiyo watu wanaoweza wakakufikisha mbali kwa sifa ni watu wako wa karibu, na watu wanaoweza wakakuangusha na kitu chako kilichokuwa kizuri pia ni watu wako wa karibu. Hata wewe ukiona watu wako wengi wa karibu hawasapoti unachokifanya, wanakuangusha, wanakudiscourage, jua kwamba haikuanza kwako. Hata kwa Yesu ilianza kipindi chake. Biblia yangu inaniambia mstari wa 5, maana hata ndugu zake hawakumwamini. Hata ndugu zake, manake hata kaka yake hakumwamini, hata dada yake hakumwamini. Yawezekana kabisa walipewa historia ya Yesu kwamba namna alivyozaliwa haikuwa kama wao, na inawezekana kabisa walisikia vitu anavyovifanya, lakini bado hawakumwamini. Watu hawakuamini kwa sababu tu wako karibu na wewe. Na siku zote watu wetu wa karibu ndio watu waliotuumiza sana. Wewe fuatilia, watu wanaokujua ndio watu wanaokuumiza, lakini watu wasiokujua ni watu wa kwanza kukushika mkono na kutaka kusogea na wewe kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye kila kitu. Siku ya leo ondoka na hili neno. Mungu atakuinulia watu. Sio watu ambao umewazoea kuwaona ndio Mungu amewainua. Hapana, hao ni watu wako tu wa karibu, acha wawe ndugu zako. Lakini napokuja kwenye swala la Mungu kukusogeza, usichukue ama usitoe macho yako kwa watu wako wa karibu. Mungu atakuinulia watu mashariki, Mungu atakuinulia watu magharibi, Mungu atakuinulia watu kusini wasiokujua, lakini watakuja kwa sababu Mungu amewaleta na watathamini kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Imagine kulikuwa kuna kina Petro, kina Yohana, sio ndugu wa Yesu, lakini waliacha kazi zao wakaambatana na vision ya Yesu. Wakakiamini kitu anachokifanya Yesu ni kitu sahihi ambacho hata wao kitawasogeza. Siku zote ambatana na watu ambao wanathamini vision ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Ambatana na watu ambao wanathamini kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Lakini ukiwa na watu ambao hawathamini kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, hao watu hata kama ni ndugu zako ni rahisi sana wakakudiscourage na ukaumia, ukapata maumivu makubwa. Ni kwa sababu ni watu waliokuwa unawategemea sana, lakini ndio wa kwanza kukuangusha. Yesu kwa maneno yao akawaambia kitu kimoja. Akasema, basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Ingawa Yesu ana nguvu za Mungu, ila bado anautazamia wakati. Yesu hakuendeshwa na presha ya watu. Yesu hakuendeshwa na maneno ya watu. Yesu hakuendeshwa na umri kwenda. Hapana, Yesu aliendeshwa na wakati sahihi wa Mungu. Ndugu zangu, unaweza ukawa una upako, unaweza ukawa una fedha, unaweza ukawa una akili, lakini pia muombe Mungu akupe wakati sahihi wa jambo lako kuweza kulifanya. Ukikurupuka ama ukaanza kufanya kitu kwenye wakati usio sahihi, mwisho wake matokeo yatakayokuja yatakuumiza na unaweza ukaliacha hilo jambo jema, wakati ni Mungu kabisa amekusudia ulifanye, lakini wakati uliokwenda, aidha uliwahi ama ulichelewa, haukuwa katika wakati sahihi. Ukisoma kwenye Mhubiri anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo kumbe kuna kusudi la Mungu hapa chini ya mbingu lipo tayari ndani yako, lakini linasubiria wakati. Yesu maneno ya ndugu zake, presha za watu haikusababisha aende. Aliwaambia hivi, wakati wenu mnao kila siku, lakini mimi ninafanya mambo kwa mahesabu. Ninasubiria Mungu anipe kibali. Akinipa kibali dakika 5 mbele nitaenda. Akiniambia kaa mpaka kesho kutwa nitakaa. Ni kwa sababu gani? Wakati wa Mungu ni wakati sahihi kwenye maisha yako. Wengi tumepoteza vitu vyetu vizuri, wengi tumeharibu makusudi yetu ndani yetu ambayo Mungu ameyaweka vizuri, ni kwa sababu tulishindwa kwenda na wakati. Tulikwenda kwa sababu tuliambiwa pressure ya watu. Tuliingia kwenye ndoa kwa sababu tuliambiwa umri wako unakwenda, lakini sio wakati wa Mungu wa sisi kuingia kwenye ndoa. Tulianza biashara, kumbe sio wakati wa sisi kuanza biashara. Tulianza kazi, kumbe wakati wetu sio wa kuanza kazi. Tulichelewa kwenda shuleni, kumbe wakati wetu wa kwenda shuleni ulishapita, na tunaingia, matokeo hayatupi sawasawa na kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yetu. Yesu akamwambia wakati wenu upo, lakini wangu bado ninasubiria. Ukisoma anasema hivi, Yesu akawaambia haujafika bado wakati wangu. Huyu ni Mungu katika mwili, lakini bado anabanwa na muda, bado anabanwa na nyakati. Huyu ni Yesu anayeweza kuona maisha nyuma akaona maisha mbele, lakini bado anabanwa na wakati. Wapendwa, katika vitu ambavyo unatakiwa kumwomba Mungu, Mungu akuonyeshe wakati wake sahihi. Usiende kwa sababu ya presha ya watu, usiende kwa sababu watu wanaongea, usiende kwa sababu watu wanasema, lakini fanya au anza kufanya kwa sababu wakati wa Mungu umefika. Na wakati wa Mungu ukifika ni wakati sahihi. Milango iliyofungwa itaanza kufunguka, kibali kilichopotea kitaanza kurudi, waliokukataa wataanza kukukubali kwa sababu umefanya kusudi la Mungu chini ya mbingu katika wakati sahihi. Asubuhi ya leo ninataka niombe na mtu mmoja ambaye anasema, Mungu anifungue macho yangu na masikio yangu nijue wakati wangu. Je, ninachokifanya sasa hivi ninafanya katika nyakati ambazo Mungu amekusudia mimi nifanye, ama ninafanya nje ya wakati? Yusufu akamwambia Farao, kuna miaka 7 ya njaa inakuja, kuna nyakati zinakuja, anza kuweka chakula sasa hivi. Maanake asingemwambia hizo nyakati, wangeweka chakula wakakitumia chote mwaka wa kwanza na pili na tatu, alafu miaka ya 7 ya njaa inapokuja wangekuwa hawana chakula. Ni maombi yangu leo asubuhi ya leo nikakuombee Mungu akakupe kujua sehemu gani uanze kulifanyia jambo, ili itakapokuja kipindi cha njaa uwe umejiandaa kwenye wakati sahihi. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtoto wako asubuhi ya leo. Asante kwa kila mtu ambaye anaamka ameamua kwenda kufanya kazi ambazo Mungu unataka kuachilia baraka kwenye mikono yake, mbali na kusudi ambalo umeweka, mbali na vitu ambavyo umeweka kwenye maisha yake, lakini Mungu muonyeshe wakati sahihi wa yeye kuanza kufanya hiyo project.
Wako wengine wameandika maproposal mengi, lakini nyakati zao hazijafika. Wako wengine wamewekeza fedha kwenye biashara, lakini wakati wa kuanza hiyo biashara haujafika. Mungu, kila mtu ambaye umeweka kusudi ndani yake, asiishie tu kuwa na kusudi, asiishie tu kuwa na nguvu ya kuanza, lakini akasubiri wakati, ukampe indicator ambayo itamuonyesha kwamba huu ndio wakati wako sahihi wa kuanza hii kazi, huu ndio wakati wako sahihi wa kuingia kwenye ndoa, huu ndio wakati wako sahihi wa kutafuta kazi, huu ndio wakati wako sahihi wa kuanza huduma. Asianze nje ya wakati wake, kwa sababu matokeo yatamuumiza moyo na ataacha kufanya lile kusudi ambalo umelikusudia ndani ya maisha yake. Katika jina la Yesu, mwezeshe kila mmoja ambaye anaisikia sauti na kuangalia akajue kufanya jambo lake katika muda na wakati sahihi ambao Mungu umempa kibali. Baba, asante kwa sababu imekuwa na itakuwa katika maisha yake. Amen. Basi kama una jambo lolote unataka kunishirikisha, kuongea na mimi, namba yangu ni 0719 367 002. Unaweza kunitumia ujumbe, inapatikana WhatsApp na kwenye message za kawaida, lakini pia inapatikana kwenye Instagram Godfrey_the disciple. Unaweza ukanitumia message yako ukawasiliana na mimi. Mungu awabariki. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.